Tumeenda kwenye ugomvi, rafiki yangu umezinguliwa.
Sasa ningeingilia ule ugomvi polisi wanidake. Unategemea ungetoa?
Kuna kiwapi mwanangu? Kuna mwanangu, kwa sababu wewe unajua mwanangu, wewe mtu wa mazoezi unakuwa muda wote unarusha ngumi. Damian. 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 Damian.
Sasa tumeshafeli. Mpango hii tumefeli. Lazima tutumie mpango B.
Lakini mpaka hapa mimi siwezi kusema kwamba kwa nimefeli au tumefeli, kwa sababu kama maarifa tuliweza kuyafanya awali na sasa tunaweza tukatafuta maarifa mengine na tukaweza kufanikisha jambo letu.
Ni kweli na mtu yule lazima afe. Tumeona vizuri.
Na kuelewa vizuri.
Mtu yule lazima afe. Tukikosea hapo, tafute mpango B tujue tunafanyaje.
Habari saizi.
Ah, safi.
Safi.
Samahani. Nadhani mtakuwa mnajiuliza mimi ni nani na natoka wapi.
Ni kweli.
Hebu nyosheni mikono yenu ya kushoto.
Sisi
Ndio naongea na nyie. Anti, geuza mkono. Kunja mkono. Nadhani mtakuwa mmejua mimi ni nani. Tukiunganisha nguvu zetu, majibu ya maswali yenu yatapatikana.
Nasema hivi, hainiingii akilini. Wewe ni msaliti. Haiwezekani tutume majini wote alafu kazi inakwenda sivyo. Unanisaliti wewe.
Mimi.
Sasa kumbe naongea na nani?
Wewe mwanamke, usinipande kichwani. Mimi ni mwanaume.
Na kama unanisaliti, uhai wako uko mikononi.
Niliwaambia mapema, tukiunganisha nguvu zetu, majibu ya maswali yenu yatapatikana. Nyosha mkono.
Nani? Sisi?
Ndio, naongea na nyie. Nyosha mkono. Mkono wa kushoto. Nimetuma majini wachanga, majini watoto. Jambo hili linahitaji uangalifu, tena umakini wa hali ya juu. Sawa sawa. Mnatuma majini wachanga, majini watoto. Mtafanya jambo moja ili kudhihirisha nguvu nilizonazo. Ndio. Safi. Mtatuma majini mapacha.
Mapacha?
Mapacha.
Mapacha.
Mzigo mezani huo. Unachachawa. Mimi nilikwambia pale tunachukua hela kama nyumbani, kama kwetu. Kelele, oh. Nisikilize mimi, mimi ndo najua kazi. Mimi si ndo mwalimu. Ah. Ile silaha iko. Oya. Ile silaha iko.
Achana nayo bwana.
Achana nayo vipi? Vidhibiti vile. Ah.
Hebu achana nayo bwana.
Watu wengine mna viburi, mnafundishwa kazi afu hata vidhibiti vile. Sasa tunafanya kuhusu vile vidhibiti?
Hebu tulia kwanza, mbona una makelele mengi ndugu yangu? Tumeshafika salama.
Kaa basi we kaa.
Anyway.
Yaani Anyway, tugawane hii.
Hapa kila mmoja anachukua begi lake.
Wasema?
Kila mmoja anachukua begi lake.
Kazi umefanya wangapi? Si wawili?
Linajulikana hilo.
Begi lako lenyewe dogo hilo. Zikiwa ndogo zangu nyingi.
Hebu sikiliza bwana, kila mmoja achukue begi lake.
Ustaarabu tunaweka mezani tunagawana.
Bwana, hebu acha mambo yako hayo.
Oya. TV vipi?
Usiniletee mambo ya kitoto, nimekwambia kila mtu anachukua begi lake. Habari za TV za nini?
Oya. Ile TV vipi?
Haikushindwa
Inabidi tutafute suluhisho.
na lazima tufanikiwe. Kosa lilifanyika, tulifanya kosa, hatujaweka rangi nyekundu. Damu
Damu.
inahitajika, damu,
Ni kweli.
damu ya ng'ombe, damu ya ng'ombe
Inabidi tutafute na damu ya mtoto mchanga.
ndiyo vizuri kwa ajili ya nguvu. Wapo vijakazi wengi sana. Nitamwagiza jini wangu na ataleta damu ya ng'ombe. Ni jukumu lenu kwa damu ya mtoto mchanga.
Sawa, haina shida.
Nyosha mkono wa kushoto, weka nguvu.
We! Achana hao ng'ombe, hiyo sio himaya yako.
Sikuja kivipi wala kishari. Na shida kuonana na mkuu.
Hauwezi kuona mkuu kwanza kabla ya kuonana na sisi. Wewe ni nani? Umetoka wapi na unataka nini?
Kina nani? Nina shida ya kuonana na mkuu. Nipishe nipite, vinginevyo nitawararua.
Kama unavyotuona ndivyo tulivyo. Jaribu kama unaweza kuturarua.
Mkuu! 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 Mkuu!
Nilijua utakuja. Mmemwamini mtu ambaye hakupaswa kuaminika na kuchukua cheo changu. Nilijua utakuja.
Mkuu, nilifanya haya yote nikidhani ya kwamba ni mkuu mwema.
Ukidhania kwamba ni mkuu mwema. Nilijua utakuja na utapiga magoti. Nilichomfanya yeye, nitakufanya wewe mara mbili yake. Hakuna mwanadamu wala jini atakayemshinda yule mwanadamu pasipo kupitia kwangu. Potea na nisikuone tena hapa.
Samahani mkuu, pamoja na hayo sikupoteza nguvu zangu mkuu. Nimefanikiwa kupata damu ya mtoto mchanga mkuu.
Umefanikiwa kupata damu ya mtoto mchanga?
Ndiyo mkuu.
Umefanikiwa kupata damu ya mtoto mchanga. Ni damu ya mtoto mchanga, mtoto wa kike, uzao wa kwanza katika tumbo la mama yake. Damu hii nitachanganya na damu yangu, ndio damu pekee itakayowapatia majini nguvu. Changanya. Mpe. Wape majini wote waliopoteza nguvu damu hiyo, na ufanye hivyo.
Shukuru sana. Tena nakushukuru sana zaidi ya sana. Kwa maana wale watu tusingewaweza peke yetu. Na mpaka sasa hata sijui mwenzangu yuko wapi.
Nashukuru kwa kushukuru. Jina langu naitwa Juma Jabir. Na hapa sijajua nimefikaje katika kisiwa hiki. Nimefikafika tu kwenye mazingira ya ajabu. Mimi ninachokuomba, naomba tu msaada wako unisaidie niende Dar es Salaam. Kwa sababu
Dar es Salaam? Kwani wewe hawa watu unawajua?
Hapana. Hakuna mtu anayemjua.
Unajua hapo uko wapi?
Sijui hapa nipo wapi.
Kinaitwa kisiwa cha Chamunda. Na kutoka hapa mpaka kufika Dar es Salaam ni umbali mrefu sana. Na huwa inakuja ngalawa moja tu kwa mwaka. Moja.
Kwa hiyo hiyo ngalawa ishakuja.
Imekuja na imeondoka jana kwenda kufuata mahitaji ya hapa kisiwani.
Kwa hiyo kurudi mpaka mwakani tena.
Kurudi hapa mpaka mwakani. Lakini naahidi kukusaidia. Na nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa sababu umeokoa maisha yangu mpaka tumpate huyo mkeo unamzungumzia.
Nitashukuru sana kwa sababu mpaka dakika hii nahisi mke wangu yuko kwenye matatizo makubwa sana. Nitashukuru sana.
Bala.
Subiri.
Safi. Umekuwa komando sasa.
Kweli?
Inabidi tuifanye kazi yetu na itabidi twende na muda. Tuhakikishe inakwisha. Tutapita hii njia. Lile pale. Na sasa upepo. Bwana upo? Bwana tunakuomba kidogo ndugu yangu, tuna shida na wewe. Wema ndugu. Sasa vipi hali? Za siku nyingi. Bwana tuna shida na wewe bwana. Hapa sisi tunapotuona tunataka tuende Dar es Salaam. Bwana tuna ndugu yangu mmoja tunaomba inawezekana utuvushe. Lakini heri au la shaka? Heri kabisa, hamna tatizo. Heri. Tuondokeni basi. Bwana huyu ndo ndugu.